Maisha, maisha, maisha.
Salama, habari ya uzima?
Salama, kwema.
Kwema.
Naendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Asante.
Niambie dada.
Mwenyekiti, nimefuatilia ile jambo.
Ndiyo. Jambo gani?
Mdogo wangu alimwibia mkoba na simu. Tunafanyaje?
Ndio.
Nimekuja kuuliza, mbona kimya sana?
Ni sawa. Hata leo hii vijana fulani walinifuata, yule kijana ambaye alimleta yule binti.
Sawa.
Wamekuja kunikumbusha kwamba vipi kuhusu lile jambo. Lakini mimi nimewaahidi kwamba kesho ifikapo alfajiri waje waangalie hivyo vitu, watakuwa wamesha vikusanya hao vijana.
Sawa.
Kwa sababu nimeshatuma makamanda wakawakamata hao vijana, alafu vitu vyenu vitarudishwa.
Sawa sawa.
Ewe mpigie mwenzako wewe unayesema kwamba amesafiri kwamba bwana, vitu vyako mwenyekiti amesema vitarudishwa kesho asubuhi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Haya mwenyekiti.
Sawa.
Sawa.
Asante sana.
Maisha ya kitaa. Watu wanaporwa simu yeye. Maisha ya kitaa. Watu wanapelekwa gerezani. Maisha ya
Jamani, sasa hizi Kwema.
Salama. Kwema.
Kwema, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Hamjambo?
Hatujambo.
Asante.
Familia haijambo.
Hawajambo. Jamani, ndugu yangu Vanessa amemwibia mkoba pamoja na simu.
Ha! Mkoba. Sasa kuna mkoba tuliuziwa, ila vilikuwa vinauzwa mkoba na simu. Si hatukuwa na hela ya kununua simu. Tulinunua tu mkoba.
Mkoba. Uko wapi?
Mkoba tumewacha nyumbani.
Kwa kesho nakuja kuangalia huo mkoba.
Kesho. Okay, sawa, haina shida.
Sasa naomba namba yako ya simu.
Namba ya simu? Sawa, haina shida. Ngoja nikuandikie.
Nashukuru.
Asante.
Asante. Jioni njema.
Asante na kwako pia.
Asante.
Maisha, maisha,
Maisha, maisha, maisha ya kitaa. Maisha, maisha, maisha ya kitaa. Ni magumu sana maisha. Maisha.
Ndio. Habari za siku vijana?
Safi kabisa.
Ndio, tuko.
Unaendeleaje mwenyekiti?
Ah, safi tu.
Nakuona.
Karibu.
Ndio. Nini?
Nimetulia hapa leo.
Mambo safi
Karibu.
Asante bwana.
Ndio, nimeona tena vijana.
Eh bwana.
Ndio.
Jana mdao tumetoka kwako pale. Mara tu na rafiki yangu jioni jioni katika matembezi hapa na pale.
Ndio.
Ghafla pap kwenye chocho. Jana vibaka kule vibaka.
Vibaka mmewaona? Na leo mmewaona tena?
Jana jioni.
Ah, ile jana. Sasa unajua nani mambo yamenichanganya sana. Unajua ni kipindi hiki kuna matukio mengi. Gani mara mafuriko, mara vitu gani. Kwa hiyo akili imechanganyikana sana. Ndio maana nafikiria ni kama leo.
Sasa vipi? Ulishafanya process yote kulingana na vijana wako wale?
Vijana nimeshawaandaa. Yaani hapa nasubiri tu ripoti yenu kwamba mmeshawaona sehemu gani ili wafuatilie.
Wapo kwenye chocho pale.
Kuna chocho fulani tumepita tukawakuta.
Mmewakuta.
Ndio ile jana ile usiku tumewakuta.
Sawa, kumbe kitu cha kufanya sawa. Fanye tukakamate jioni au nyinyi mnaonaje?
Ni wewe sasa.
Wewe cha kufanya? Andaa wale vijana wako sawa? Alafu muda usiku usiku pale.
Ndio.
Tutakupeleka kwenye ile chocho sasa. Wakamate pale.
Basi kumbe haina noma. Nashukuru kwa mawazo yenu. Hilo swala inatakiwa tulishughulikie leo leo, sawa? Ina maana mida ya saa 2 saa 2 tunaweza tukawapata au sio? Sio kama tutawakuta wameshaingia kwenye mambo yao.
Sasa hiyo saa 2 ndio mida yao sasa.
Saa 1:30, saa 2.
Sawa. Sawa, kumbe hilo ngoja nilishughulikie, ngoja niwatafute vijana alafu tuwakamate au sio?
Fanya hivyo.
Sawa, nashukuru kwa taarifa nzuri.
Basi poa.
Asante sana.
Poa, twende mwenyekiti.
Asante sana.
Pamoja sana.
Kazi njema vijana.
Haya,
Asante.
Oya,
Hii, bwana.
Maisha.
Mbona kama wawizi?
Shoga yangu, mimi mwenyewe nahisi ule mkoba ni wa wizi. Sasa hapo shoga yangu, mimi naona cha kufanya ni tufanye hivi. Ule mkoba tupeleke kwa mwenyekiti. Tukiupeleka ule mkoba kwa mwenyekiti, tumwambie mwenyekiti, yani waturudishie hela yetu ambayo tulinunua ule mkoba. Sawa? Alafu akitupatia hela, si tuachie mkoba. Tusepe zetu.
Naona ni ushauri mzuri pia.
Eti? Sawa shoga yangu, tufanye hivyo. Sawa.
Sawa kabisa. Dogo zetu vipi? Uko poa eh?
Niko poa.
Habari ya majukumu?
Ni nzuri.
Vipi dogo, siku mbili tatu sione marejesho yote. Shida nini?
Yaani siku mbili tatu hizi mambo yameingiliana.
Mambo yameingiliana.
Yameingiliana.
Mbona nakuona mtaani unapiga ruti mara upite hivi hivi?
Ni kweli ila subiri siku mbili tatu hizi mrejesho utarejesha.
Toka mwanzo nilikwambia mimi sitakagi mzaha kwenye kazi zangu, hilo unalitambua sio?
Ni kweli
Kwa mimi nakuomba wasijifanya hima, sawa? Hiyo siku hiyo ahidi hiyo hela mimi nipate, sawa?
Ndio.
Vijana wapo wengi hapo, wapo wanatafuta kazi wengi hapa mtaani, sawa?
Ndio.
Kwa jitahidi hiyo hela niipate ndani ya hizo siku.
Sawa sawa sawa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Pamoja sana.
Asante.
Mimi nageuza hivi.
Asante.
Wazee wangu, shukrani sana. Baadaye.
Maisha ya kitaa ni magumu sana maisha, maisha ya kitaa. Watu wanadhulumiwa, maisha ya kitaa. Watu wanaomba kazi, maisha ya kitaa. Watu wanaporwa simu.
Ndio kijana. Safi, habari ya mtema kabisa.
Da, Zamida.
Safi tu bwana.
Naona bwana tumekutafuta huko. Sijakupata. Sema kuna mtu kanielekeza kwamba upo maeneo haya hapa.
Sasa bwana nikuja kuangalia punda na mifugo mingine huku niangalie kama wanaendeleaje.
Okay.
Alafu nikasema nitembee na hapo kwenye mabustani hapo nione. Unajua msimu huu wa kulima au namna gani?
Ah, ndo msimu wenyewe huu hapa.
Naambia kijana lakini.
Bwana mwenyekiti. Sasa leo katika pita pita zetu na yule ndugu yangu, umeona? Tumepita chocho fulani, tumekuta wale vibaka.
Ndio.
Tu walikuwa wanagombana. Umeona?
Mmewakuta sehemu gani?
Ni chocho fulani tumepita hivi, tukakuta wale vibaka.
Wacha wewe.
Walikuwa wanagombana. Sasa walivyotuona wakashtuka wakakimbia. Umeona?
Wakakimbia.
Tumejaribu kuwafukuza lakini hivyo wakaingia chocho chocho. Sisi hatukufanikiwa kuwakamata.
Sasa kumbe tufanye hivi, sawa? Yaani kabla usiku haujaingia, tuendelee kuwafuatilia kidogo kidogo. Si umeona walikokimbilia? Sawa.
Lakini sema nini ile chocho? Nafikiri ile pale sasa ndo makao yao sasa. Pale tulipowakuta pale. Sasa kufanya mwenyekiti, andaa vijana kabisa. Sawa. Ili tunapoenda pale tunawakamata kabisa. Kwa sababu ile ni chocho, wengine watakao upande huu, wengine watakao poa, watakosa kwa kukimbilia.
Hilo ni wazo zuri.
Ndio maana
unajua yani taifa linahitaji vijana kama nyie. Wafuatiliaji, unajua bwana ukiibiwa hapo kilala. Sasa sisi tutafuatilia nini? Lazima utushitue ili sisi tuwe na moyo wa kufanya kazi.
Sema umenifurahisha hapo mwenyekiti.
Yaani bwana nashukuru sana kwa taarifa hiyo.
Asante sana.
Asante sana
bwana. Kumbe na mimi natoka mawazo mazuri eti mwenyekiti.
Yaani bwana uko vizuri. Bwana inatakiwa uendelee kusoma. Unajua nini? Mimi napenda sana vijana wasome wenye akili nyingi kama nyie.
Kweli kabisa.
Magenius wakiwa wengi tutapata viongozi wazuri sana. Bwana nashukuru sana.
Basi sawa mwenyekiti.
Maisha.
Mimi hapa sawa. Jioni kwa sababu muda umeshaenda sawa. Ngoja niwafuatilie vijana kwa sababu siwapo eneo la ulinzi sawa. Ngoja niwapigie simu alafu tutaenda nao tukaonyesha hilo sehemu ya tukio ili tuwakamate hao vijana.
Basi sawa, hilo halina shida. Basi mimi acha nikuache kwanza.
Naomba sasa nisaidie kitu kimoja. Yule mwenzako yule nimeona yule kama sijui ni bondia, sijui ni bodyguard, yule jamaa yule mje naye ili tusaidiane pamoja.
Yule jamaa alikuwa anacheza ile michezo nani ile ya mabondia Yule jamaa amewahi kucheza yule.
Cyborg. Sawa sawa. Mimi naonaga kwenye nani? Kwenye TV.
Sasa yule jamaa ndo michezo yake ile. So unaona ni mwili mwili fulani hivi.
Nimeona afu akaenda juu.
Huyo huyo.
Sawa.
Chukua action. Chukua vijana tukakamate, peleka gerezani wale vijana wadogo kabisa.
Hili hapa nataka nitekeleze. Hili utashuhudia wewe mwenyewe.
Fanya hivyo mwenyekiti.
Yaani nakwambia kesho lazima vijana wawe lock up. Sawa?
Viongozi si ndo kama nyie sasa.
Sawa.
Tunawataka nyinyi.
Ndio, wala haina shida.
Basi sasa mwenyekiti, mimi wacha ngoja ni waiwai hivi.
Si ulikuwa unaenda hivi? Umetoka huko.
Umetoka hivi.
Basi wote tu.
Basi.
Vipi? Safi. Safi. Wana vipi? Safi kabisa. Tunawindwa hapa.
Sakwa jomba.
Tumekimbizwa mwanangu. Sasa mwanangu sikia. Kitapa amesanuka.